Ongeza sauti, maji ya uzima kule wasikie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu wetu makofi na vigelegele. Nataka kukwambia ukweli wa moyoni, leo tuna furaha sana. Ukweli wa moyoni, leo tuna furaha sana. Na tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu yeye ni mwema. Maombi yetu tuliyoomba kwa ajili ya wiki hii, kwanza Mungu ameyajibu, na tena amejibu kwa ukubwa tofauti na tulivyokuwa tunatarajia. Kwa kifupi naweza nikasema Mungu ametusurprise. Haleluya. Kabla sijaendelea na mengine mengi, mimi naitwa Mchungaji Martha, lakini nitambulishe kwa kifupi sana wazazi wetu na wageni wetu, alafu baadaye tutaendelea kidogo. Tunatamani kukimbizana na muda, waimbaji wetu waimbe na sisi pia tuimbe, yani siku yetu iwe nzuri. Kwa kifupi, uondoke unaifurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nianze kuwakaribisha hapa mbele wazazi wangu kwanza, baba na mama Daktari Jobando pamoja na mama, waje hapa mbele wakusalimu tu kwa hivi, alafu niseme neno moja tu juu yao. Dad and mom, you are welcome. Makofi wakati wanakuja jamani. Hayatoshi jamani, jamani.
Thank you.
Hallelujah. Asante studio. Sasa huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu. Acha nikae katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilialikwa Geita kuimba. Nilikutana na watumishi wa Mungu, huyu baba akiwa anahubiri pamoja na mama. Nilisikia kuwa connected sana na wao wakiwa wanahubiri. Na maanisha Roho Mtakatifu alikuwa ananivuta kwao. Wakati mimi nasikia hivyo, kumbe wakati na mimi pia naimba na wao walikuwa wanasikia hivyo. Wanasikia wanampenda sana yule binti akiwa naimba. Na wanasema walikuwa wanasikia kitu cha tofauti ndani, kama vile nilikuwa nasikia mimi. Sasa kukata story, siku ya Jumapili walisema wakimaliza asubuhi wao hawatashiriki jioni, watakuwa wanarudi nyumbani. Wakati wanaaga, mimi nilikuwa nina maumivu kana kwamba nawafahamu sana. Yaani nilikuwa natamani tuendelee kuwa pamoja nao sababu nilikuwa navutwa sana na upendo. Wakati niko ibadani natamani like tukae kidogo tuongee, niwaongeleshe, niwaulize maswali. Kumbe huyu mama pia amejipanga kwamba yule binti wameongea na baba, kabla hatujaondoka tuonane naye na tuseme maneno machache juu yake. Sasa tukiwa mimi nilikuwa niko siti ya nyuma, wenyewe wako mbele. Wanakaribia kuaga ndio wanaondoka. Mama akaniita akanambia, binti wangu, hebu njoo ukalie hapa. Akaongea maneno machache lakini yenye faraja. Akasema vile ambavyo Mungu alimuongoza kwamba anaona kitu cha tofauti ndani yangu, anasikia Roho Mtakatifu nikiwa naimba na anasikia kunipenda. Na baada ya hapo akasema, natoa hii sadaka na kupatia iniunganishe mimi na wewe, unione mimi ni mama yako na huyu ni baba yako. Shika hii sadaka. Haleluya. Wakanipa ile sadaka, ni pesa ya Kikenya, nikaishika na wakaomba. Baada hapo wakasema, ukisikia sauti yetu kutoka Kenya usiache kuja, uje kwa wazazi wako uimbe. Nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa nasikia mguso wakati wanahubiri. Baada ya miezi kama miwili ama mitatu walinipigia simu, ni mwezi wa 9 wana mkutano kwao, wanaomba niende. Nilisema hapo hapo niko tayari. Sijui kuna masharti yoyote, sina masharti yoyote mami, nataka kuja. Haleluya. Wakanifanyishia nauli, nikaruka nikaenda Kenya, tukafanya mkutano na waliniuliza tuna hoteli na kuna nyumbani, unataka ukae wapi? Nikamwambia naomba nikae nyumbani kwenu. Nilipokaa pale nyumbani ndipo Mungu akafanya ule uwana. Amen. Yaani nikajikuta mtoto katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo kumbuke, huyu anaongea hapa alifiwa na wazazi wake, wazazi nikiwa binti mdogo sana. Nilipoona wazazi nilikuwa naona picha mamangu, naona picha babangu. Haleluya. Yaani kwa namna ambayo sio ya kawaida, nataka kuambia. Na wao wanasema ujisikie mimi ni baba na ni mama, na hawajui historia yangu. Uelewe kile Mungu alifanya. Kwa hiyo tukajikuta connected, hapa kuna wazazi na mtoto wao. Haleluya.
Na baada ya hapo wakachukua tena sadaka nyingine, wakasema tena hii sadaka tunakupatia inatuunganisha kwamba wewe kuanzia leo ni mtoto wetu, wewe ni mtoto wa kimataifa, umezaliwa Tanzania lakini una wazazi taifa lingine. Haleluya! Wakaomba na mimi nilipata faraja ya ajabu sana. Ndio hawa watu wa maana unawaona. Nilimwambia mme wangu kuwahusu, na wakati tunaanza hii huduma nikawaeleza hawa ni maaskofu na tena wanafundisha vyuo, wana mambo mengi siwezi kumaliza kusema, lakini waliposikia kutuhusu kwamba tunaanza kanisa, wamecancel vyote, wamefika kuanzia Jumanne, wametuhubiri na wamekaa hapa mpaka hii kazi ianze. Nisaidie kumpa Yesu makofi na vigelegele. Nimependa utambue kwamba ukiokoka we sio yatima tena. Ukiokoka marafiki unao. Ukiokoka ukikataliwa, Mungu amekutengenezea wengine. Haleluya. Kwa hivyo hawa ndio wazazi wangu. Nimependa niseme kidogo kwa maana kesho tutakuwa tunawazungusha kidogo, na siku ya Jumanne wanaruka kurudi Kenya. Wazazi wangu, Mungu awabariki sana. Haleluya. Amen. Daddy, thank you so much.
God bless you.
Amen.
Amen.
Haleluya. Wakati huo nikiwa naendelea tena, niombe nimkaribishe baba yetu mlezi wetu. Wakati huo nitamuinua sasa mume wangu mchungaji mwenyeji Pastor Ibrahim. Tutasema pamoja kuhusu wazazi wetu hawa. Naomba nimuinue mchungaji Sumisumi pamoja na mama yetu Mama Queen. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Naomba sasa nimwalike mchungaji Ibrahim aseme kidogo kuhusu wazazi hawa. Nafikiri tutaanza na baba alafu tutamaliza na mama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko wengi lakini sauti iko chini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niulize swali. Kuna mtu aliwahi kupata mzazi kupitia Mungu, yaani mzazi wa kiroho? Ameokoka kama alivyosema mke wangu na amepata mzazi. Yupo? Anyoshe mkono. Sisi tunao. Sisi tunao. Namaanisha nini? Nataka nikwambie alivyosema mchungaji Mgogo na walivyosema namna walivyopita, kuna maneno alikuwa anarudi. Connection ya Mungu, siyo ya mtu. It is not business. Ni connection ya Mungu. Huyu mtu nawaheshimu sana mno. Mimi sio yatima. Mungu anijalia. Akina amesema sasa hivi hata ukiwa yatima, ukiokoka uyatima umeisha. Na ndivyo Biblia inavyosema, uyatima umeisha na ujane umeisha. Najisikia kuwa na baba mwingine baada ya baba alionizaa, ambaye anafanya majukumu kama baba aliyenizaa. Yaani mzazi alionizaa akikosa, nikipata huu niko sawa tu. Nikija upande huu mama akikosa pia anasema it's okay. Ni furaha. Lakini tena ni kitu ambacho hakijitokeze hivyo hivyo, kwa sababu Mungu hafanyi hivyo hivyo. Huyu ni mzazi wangu na huyu ni mzazi wangu. Kwa hiyo kwa upande wangu maneno ambayo naweza nikaongelea kuhusu hao ni hayo. Nimrudishie.
Amen. Kwa hivyo kwa kifupi, huyu ni baba yetu ambaye anatutunza, anatushauri, anatulea, na huyu ni mama yetu anatutunza, anatushauri, anatulea. Mpaka unaona hii siku inakuwa hivi na tunaendelea mbele. Nisaidie makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Baada ya kusema hayo, niombe wazazi wetu naweza kurudi kukaa, na Mungu awabariki sana. Amen. Tutamaliza kumshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Mgogo kwa upendo wake kwetu. Haleluya. Tulimwambia baba, sisi ndio tunaanza, huduma yako ni kubwa.
Jana nafikiri alisema namna ambavyo alitupokea, na unaona kwamba amehudumu tangu amefika na mpaka hivi bado tuko naye. Mchungaji, asante sana. Hakika watu wa Mungu wamebarikiwa. Wangapi wamebarikiwa jamani? Jamani. Haleluya. Asante sana mchungaji kwa upendo wako. Asante sana kutukubali katika mwanzo wetu. Na tumeuona upendo wako sana sana wa kimungu ndani. Tumejisikia vizuri na tunashukuru Mungu ila alituongoza ya kwamba tukuite. Alikuwa ni Mungu kabisa. Asante sana sana. Nitashukuru waimbaji wote wote wale mmetunga mkono kuanzia siku ya kwanza mpaka hivi leo. Ni upendo unaotoka ndani ya Mungu, kwa sababu vile tunaanza labda hatukuwa hata na sababu ya kwamba ndio maana wamekuja, labda tumetoa kitu, lakini katika mwanzo wetu wamekuja hivyo hivyo, wamepanda mbegu. Naomba tuwapigie makofi na vigelegele.